Umoja wa Mataifa umetoa tamko linaloshughulikia masuala ya kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, yani Working Group on Arbitrary Detention. Kundi hilo limeeleza kuwa kuzuiliwa kwa Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema ni kinyume cha sheria za kimataifa za haki za binadamu na limetaka aachiliwe mara moja. Hili ni tamko lenye uzito mkubwa kimataifa, lakini lina maana gani kisheria au lina athari gani kwa Tanzania au na Chadema wamelichukuliaje? Ngoja nikuchambulie hapa kwa kina. United Nations Working Group on Arbitrary Detention ni jopo la wataalamu huru chini ya mfumo wa haki za binadamu wa United Nations. Majukumu yao ni kuchunguza malalamiko ya watu wanaodaiwa kuzuiliwa kinyume cha sheria, kupima kama nchi imezingatia viwango vya kimataifa, kutoa maoni opinions ya kisheria. Muhimu kufahamu, maoni yao si hukumu ya mahakama, lakini yana uzito mkubwa wa kimaadili na kidiplomasia. Kundi kazi lilibaini mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kukamatwa na kuendelea kuzuiliwa hakuna msingi wa kisheria. Walisema zuio la Lissu halikidhi viwango vya kimataifa vya haki za binadamu. Jambo la pili, sheria za Tanzania kuhusu makosa yasiyo na dhamana. Walitaja kuwa mfumo wa kuweka mahabusu kwa makosa yasiyo na dhamana unakinzana na kifungu cha 9 cha International Covenant on Civil and Political Rights ICCPR. Kifungu hicho kinalinda dhidi ya kukamatwa au kudhiriwa kiholela. Jambo la tatu, mashtaka ya uhaini kwa kauli za kisiasa. Paneli ilisema kufunguliwa mashtaka ya uhaini kwa hotuba ya kisiasa kunaweza kuwa kizuizi kisichokubalika kwa uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Hapo ndipo mjadala unakuwa mpana zaidi. Je, maoni haya yanalazimisha Tanzania? Kisheria, maoni ya Working Group si binding kama hukumu ya mahakama ya kitaifa, lakini Tanzania ni mwanachama wa ICCPR, hivyo kuna wajibu wa kuzingatia viwango vya mkataba huo. Mgongano wa sheria ya ndani na sheria za kimataifa. Swali kubwa ni je, sheria ya ndani inayozuia dhamana kwa makosa fulani inaweza kukiuka mkataba wa kimataifa? Katika mifumo mingi ya kisheria, sheria za kimataifa hupewa uzito mkubwa, lakini utekelezaji wake hutegemea mfumo wa ndani wa nchi. Hivyo hapa tuna mgongano wa kisheria wa kitaifa versus kimataifa. Tamko hili linaweza kuongeza shinikizo la kidiplomasia, kuathiri taswira ya haki za binadamu kimataifa, pia kutumika kama hoja katika majukwaa ya kimataifa. Lakini pia serikali inaweza kusema kesi ipo mahakamani, mfumo wa ndani wa sheria unaendelea, heshima ya uhuru wa mahakama lazima izingatiwe. Kwa mujibu wa taarifa zao, Chadema wamelipokea tamko hili kama uthibitisho wa madai yao. Wamedai linaonyesha kuwa kesi hiyo ni ya kisiasa. Wametaka serikali kuheshimu mapendeleo ya Umoja wa Mataifa. Wachambuzi wangu, uchambuzi huu kuhusu msimamo wa Chadema, ni kawaida kwa chama cha upinzani kutumia tamko kama hili kuimarisha hoja yao ya kisiasa na kisheria, lakini pia ni muhimu kutenganisha hoja ya kisiasa na mchakato wa kisheria unaoendelea mahakamani. Kwa mtazamo wangu, tamko hili lina uzito mkubwa kimataifa. Linaongeza mjadala wa haki za binadamu nchini, lakini halimalizi kesi mahakamani. Ni tukio la kisheria, kidiplomasia na kisiasa kwa wakati mmoja. Swali kuu si tu kama ataachiliwa Tundu Lissu, bali je, Tanzania itaweka mizani gani kati ya sheria za ndani na wajibu wake wa kimataifa? Je, mjadala huu utasababisha marekebisho ya sheria za dhamana? Tamko la Working Group ni sauti yenye nguvu katika jukwaa la kimataifa, lakini mustakabali wa kesi utaamuliwa ndani ya mfumo wa mahakama wa Tanzania. Mjadala huu sasa umevuka mipaka ya chumba cha mahakama, umeingia kwenye diplomasia za haki za binadamu na siasa za kimataifa.
Lakini tamko hili la United Nations Working Group on Arbitrary Detention kuhusu kuzuiliwa kwa Tundu Lissu limefungua mjadala mpana wa kisheria, kisiasa na kidiplomasia. Na hapa ni uchambuzi wa kina wa vipengele muhimu na athari zake. Jambo la kwanza, uzito wa kisheria ni binding au la? Si hukumu ya mahakama kimataifa. Working Group na maoni yao hayalazimishi moja kwa moja kama amri ya mahakama, lakini yana uzito wa kimataifa. Tanzania ni mwanachama wa United Nations na imeridhia International Covenant on Civil Rights and Political Rights. Hivyo kuna wajibu wa kuheshimu viwango vya mkataba huo. Hata kama si ya lazima kisheria ndani ya nchi, maoni haya huongeza shinikizo la kidiplomasia na kuathiri taswira ya nchi kwenye ripoti za haki za binadamu. Kisheria ndani ya Tanzania, mahakama zinaendelea na mchakato wake. Kimataifa, shinikizo na uangalizi vinaongezeka. Hoja ya pili ni hoja ya arbitrary detention na kifungu cha 9 cha ICCPR. Working Group imeegemea hoja kwamba kuzuiliwa bila dhamana katika makosa fulani kunaweza kukinzana na kifungu cha 9 cha ICCPR, yaani ulinzi dhidi ya kukamatwa au kuzuiliwa kiholela. Mashtaka ya uhaini yanatokana na hotuba ya kisiasa yanaweza kuathiri uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Mjadala wa kisheria hapa ni kuwa, je, mfumo wa makosa yasiyo na dhamana unaweza kuhalalishwa kama unalenga maslahi ya umma? Je, kipimo cha uhalali, uhitaji na uwiano, necessity and proportionality, kimezingatiwa? Katika viwango vya kimataifa, zuio la muda mrefu bila tathmini ya mara kwa mara ya mahakama mara nyingi hukosolewa. Jambo la tatu, mgongano wa sheria za ndani na wajibu wa kimataifa. Sheria za ndani zinaweza kuruhusu zuio lisilo na dhamana kwa makosa makubwa, lakini wajibu wa kimataifa unasisitiza ulinzi dhidi ya zuio kiholela na haki ya kusikilizwa kwa haki. Swali kuu, Tanzania itachukua mtazamo gani iwapo kuna mvutano kati ya kanuni hizi mbili? Mwelekeo unaowezekana: kuendelea kesi za ndani ya mfumo wa mahakama za Tanzania huku serikali ikitoa majibu rasmi kwa UN au kuanzisha mjadala wa sera au marekebisho ya sheria ya dhamana ikiwa shinikizo la kimataifa na la ndani litaongezeka. Jambo la nne, athari za kisiasa na kidiplomasia. Ripoti na maoni ya UN huathiri tathmini za haki za kibinadamu kimataifa, hivyo kuharibu taswira ya nchi. Pia washirika wa maendeleo wanaweza kufuatilia kwa ukaribu na hiyo mahusiano yao ya kimataifa yanaweza kuteteleka. Pia upinzani unaweza kutumia tamko hili kuimarisha hoja zao, lakini serikali inaweza kusisitiza uhuru wa mahakama na mchakato unaoendelea. Ni muhimu kutenganisha mchakato wa mahakama unaopaswa kuendelea bila shinikizo la kisiasa na mjadala wa haki za binadamu unaoweza kuendelea nje ya chumba cha mahakama. Jambo la tano, msimamo wa Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamepokea tamko kama uthibitisho wa madai yao kuwa zuio ni la kisiasa, ambapo kwa uchambuzi kisiasa ni hatua ya kawaida kutumia tamko la kimataifa kuimarisha hoja. Kisheria bado kesi ipo mahakamani, tamko halifuti moja kwa moja mashtaka. Kimkakati, Chadema wanaweza kuhamasisha wafuasi na kuwasilisha hoja kwenye majukwaa ya kimataifa. Jambo la sita, nini kinaweza kutokea mbele? Moja, serikali kutoa majibu rasmi kwa UN, yani maelezo ya kisheria na msimamo. Mbili, mahakama kuendelea na usikilizwaji bila kuathiriwa moja kwa moja na tamko. Tatu, mjadala mpana wa sera kuhusu dhamana na uhuru wa kujieleza. Tamko lina uzito wa maadili na diplomasia, si amri ya moja kwa moja kwa mahakama za Tanzania. Linafungua mjadala halali kuhusu uwiano kati ya usalama wa taifa na haki za msingi. Suluhu endelevu mara nyingi hupatikana kwa uwazi wa kisheria, tathmini za mara kwa mara za uzuio na kuheshimu viwango vya kimataifa bila kuathiri uhuru wa mahakama. Kwa kifupi, huu ni mseto wa sheria, diplomasia na siasa. Mustakabali wa kesi utaamuliwa mahakamani, lakini mjadala wa haki za binadamu utaendelea katika jukwaa la kimataifa na la ndani.